Tupo huko mkoani Shinyanga. Kamati ya muda inayosimamia uchaguzi wa timu ya Stand United maarufu kama Chama la Wana imetangaza ratiba ya uchaguzi, huku aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo Amani Vincent na wenzake wawili wakisimamishwa wanachama wa timu hiyo. Grayson Kakuru anaarifu tena kutoka Shinyanga.
Njia simu, katibu wa kamati ya muda ya timu ya Stand United Kennedy Nyangi amesema uamuzi huo umefikiwa na kamati hiyo baada ya kubaini aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo Amani Vincent na wenzake wawili kwa ndio chanzo kikuu cha migogoro ndani ya timu hiyo.
Wanachama waliosimamishwa ni Amani Vincent, Rashid Dagesh na Ali Washe. Maazimio mengine yaliyopitia katika kamati iliyoundwa itangaze haraka mkutano na mchakato mzima wa uchaguzi. Wanachama wapya wasiokuwa na kadi wapatiwe kadi za wanachama ili washiriki katika zoezi la uchaguzi. Mkutano mkuu wa uchaguzi wa wanachama uitishwe haraka ndani ya mwezi wa 6 ili kuepuka timu yetu kutokosa kwa wanachama wa TFF.
Lakini wakati hayo yakiendelea, mwenyekiti wa kamati ya muda ya uchaguzi Paul Kaunda ameweka hadharani ratiba ya uchaguzi wa timu hiyo utakaofanyika tarehe 26 mwezi huu.
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi za TFF, yani the Standard Electoral Codes za TFF members, inatuamuru sisi kama kamati ya uchaguzi kuandaa mchakato mzima wa uchaguzi wa klabu ya Stand United.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.
Asante sana.